Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kutoa shukrani za dhati kwa serikali ya Uswisi na Ireland kwa misaada hii mikubwa. Waheshimiwa mabalozi, napenda kukumbusha kwamba kiasi cha misaada iliyoahidiwa leo ni mwendelezo wa misaada mingine iliyopokelewa kutoka katika serikali hizi mbili. Kwa mfano, misaada ya kipindi cha nyuma kwa mpango huu wa kunusuru kaya maskini awamu ya pili ilikuwa faranga za Kiswisi milioni 15.72 sawa na dola za Kimarekani milioni 17.1 na euro milioni 2 sawa na dola za Kimarekani milioni 2.1. PSSN awamu ya pili inaendana na dira ya Tanzania ya maendeleo ya mwaka 2025 ambayo inatoa mwelekeo wa juhudi za kuleta maendeleo ya nchi kiuchumi na kijamii hadi kufikia mwaka 2025. Dira hii kwa sasa inatekelezwa kupitia mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa kipindi cha mwaka 2021-2022 hadi 2025-26. Aidha, inaendana na lengo la kwanza la SDG la malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa ambayo inalenga kuondoa umaskini wa aina zote ikifikia mwaka 2023 na ajenda ya Afrika ya mwaka 2063. Leo mtakumbuka kwamba bajeti ya PSSN awamu ya pili ni dola za Kimarekani milioni 883.32, ambapo baada ya kusainiwa mikataba hii leo tutakuwa tumetimiza bajeti hiyo. Hivyo ni matumaini yetu kuwa malengo yaliyokusudiwa katika PSSN awamu ya pili yatafikiwa itakapofikia mwishoni mwa mwezi wa Septemba mwaka 2025, kwa kuzingatia kwamba bajeti hii itawezesha kufikia mafanikio ya kuwezesha kaya maskini kupata huduma za kijamii na kiuchumi. Mpango wa kunusuru kaya maskini umewezesha wanafunzi kutoka kaya maskini kupata elimu ya sekondari na elimu ya juu. Mwaka ya 2022, idadi ya wanafunzi kutoka kaya maskini waliopata 100% ya mikopo kutoka Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu ilikuwa ni 2950 chini ya msaada wa PSSN awamu ya pili. Mahudhurio ya vituo vya afya kwa kaya maskini yameongezeka na bima za afya kwa kaya maskini zimeongezeka mara tatu. Na haya yote ni mafanikio machache tu tuliyoyataja.
Wadau hawa sio kwamba ni wapya, tumekuwa nao tangu tunaanza kipindi hichi cha pili, ambapo serikali ya Switzerland ilishatupa dola zingine milioni 17 na serikali ya Ireland ilishatupa dola takribani milioni 4.4. Kwa hiyo mpaka sasa serikali ya Switzerland itakuwa imetupatia zaidi ya dola milioni 35 na serikali ya Ireland itakuwa imetupatia dola za Kimarekani zaidi ya milioni 6.6. Fedha hizi ambazo tulikushazipata na ambazo tumezipata sasa zimetuwezesha kufikia zaidi ya walengwa milioni 1.3 nchi nzima, ambazo kwa ujumla tunahudumia walengwa hawa katika maeneo mbalimbali. Eneo la kwanza ni utoaji wa ruzuku ambao mpaka sasa tumekushatoa ruzuku zaidi ya shilingi bilioni 778, na vile vile tumeweza kutoa ajira za muda kwa walengwa zaidi ya 660,000 ajira za muda hizi. Lakini vile vile tumeweza kutoa ruzuku kwa wale walengwa ambao wanafanya vizuri katika kuweka akiba ili waweze kuanzisha miradi midogo midogo. Tumetoa ruzuku kwa walengwa zaidi ya 51,000, lakini vile vile tumeunda vikundi vya kuweka na kuwekeza zaidi takribani 50,000. Kwa hiyo tunasema fedha hizi ambazo tumezipata leo, kama mnavyofahamu, tuko katika utekelezaji wa miaka miwili ya nyongeza, ambapo bajeti yetu itakuwa zaidi ya dola milioni 374, ambao kati ya hizo dola milioni 207 zitatoka kutoka Benki ya Dunia pamoja na serikali ya Canada, Lakini fedha zingine ndio hizi zinatolewa na wadau wa maendeleo ambao mojawapo ni Switzerland, serikali ya Switzerland na serikali ya Ireland.